Wa nani wa Tanzania. Kwa hata katika nchi za kidemokrasia inawezekana, iliwezekana Marekani, imewezekana nchi zingine. The point ni kwamba Marekani kuna mifumo, kuna sheria ambazo victims wa matendo kama haya wanaweza wakachukua dhidi ya serikali na dhidi ya FBI na dhidi ya nini ya wanaowatuma, kukawa na uwajibikaji na watu wenye victims wanaoumizwa na matendo haya wakapata haki, wakatendewa haki. Mfumo hautawaliwi na mtu mmoja kama ilivyo kwetu. Kwa hiyo the point ni kwamba ni muhimu tuangalie hivi ni mfumo wa aina gani wa kwetu ambao unawezesha mambo haya kuendelea kufanyika. Na hapo nafikiri ni mahali ambapo pengine huwa hatupatupii macho sana. Ni muhimu tukapatupia macho kwa sababu ukiwataja hawa waliotajwa leo, Jimmy Jones, sijui Commando na nani, I can tell you zidisha pengine mara 100 na wengine wapo ambao hatuwajui. Kwa hiyo naming and shaming peke yake haitoshi. We should look into the system that produces these kinds of practices. Tuna nchi ambayo mifumo yake ya usalama, ya ulinzi na usalama imetengenezwa kwa namna ambayo inaruhusu uovu wa aina hii kufanyika. Sasa wengi wenu mnafahamu kitu kinachoitwa TISS, idara ya usalama wa taifa na ujasusi. Mnafahamu vile vile jeshi la polisi na vyombo vyetu vingine vya ulinzi na usalama. Watu wanaohusika katika kukamata wahalifu kisheria, jeshi la polisi, TAKUKURU. Kuna wengine ambao wana power za kukamata kwa sababu ya specialized kazi wanazofanya. Kwa mfano wale askari wa TAWA wa Tanzania Wildlife Authority, wale wanaoitwa game, askari wa wanyamapori wana mamlaka ya kukamata kwenye kesi zinazohusiana na nini na kazi wanazozifanya ulinzi wa wanyamapori and so on and so forth. Lakini katika masuala mamlaka zenye uwezo wa kukamata wahalifu ni jeshi la polisi. Kwenye makosa yanayohusiana na rushwa na uhujumu wa uchumi pamoja na TAKUKURU. Unaweza ukakamatwa na maafisa wa TAKUKURU kama unashtakiwa kwa makosa yanayohusiana na zile sheria za TAKUKURU. Unaweza ukakamatwa na jeshi la polisi kwa kuvunja sheria nyingine yoyote. Watu wasiojulikana sio polisi, kwa sababu polisi huwa wanakuja wanasema wao ni polisi, na wakikukamata wanakupeleka kituo cha polisi. TAKUKURU, sijui kama TAKUKURU wana magereza yao siku hizi, lakini vile vile TAKUKURU akikukamata na kuambia umekamatwa na TAKUKURU, wakikuweka ndani wanakupeleka kituo cha polisi, eventually unapelekwa mahabusu.
Iwe ni mahabusu ya polisi au ya gereza, but haya ni agencies, ni taasisi ambazo zina mamlaka ya kukamata wahalifu kisheria. Hawa tunaowaita watu wasiojulikana kwa kiasi kikubwa ni idara ya usalama wa taifa na ujasusi, TIS. Sasa swali ni je, wana mamlaka ya kukamata kwa kosa lolote lile? Wana mamlaka ya kukamata mtu? Sasa kujibu swali hilo, jibu la swali hilo ni fupi sana. Usalama wa taifa wa Tanzania hawana mamlaka ya kukamata wahalifu, hawana, kwa mujibu wa sheria ya idara ya usalama wa taifa na ujasusi ya mwaka 95 97, I always confuse the ni 97 nafikiri. Ni sheria ilikuja na Mkapa. Ile sheria ya TIS imeeleza wazi kwamba maafisa wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi hawana police powers, hawana powers za kukukamata wala kukudetain, hawana. Sheria imeweka wazi kwamba kama wamegundua unafanya kosa, wanatakiwa wawajulishe polisi, huyu anafanya kosa hili au amefanya kosa lile, ili polisi ambao wana mamlaka ya kukamata wahalifu wakukamate, wakupeleke kituoni na hatua zingine za kijinai zifuate. Kwa hiyo tuanzie hapo. Ukisikia mtu amekamatwa, hajapelekwa kituo cha polisi, hajapelekwa na chances are amekamatwa na watu wa usalama wa taifa and therefore amekamatwa kinyume cha sheria. Wametengeneza majumba ya kutesea watu wapi Mikocheni, wapi wapi huko Oyster Bay na wapi na wapi. All this ni illegal detention centers, ni mahali pa kukamatia watu kiharamu, kuhold watu kinyume cha sheria, kwa sababu hiyo ambayo nimeisema, hawana police powers kwa mujibu wa sheria yao. Sasa ni muhimu tukafahamu hivi kwa nini 97? Si, miaka ya mwisho ya nyuma ilikuwaje?